Tukiachana na hayo moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo chama cha mabaharia nchini Kenya kinataka serikali kuu kuingilia kati kutatua mzozo wa malipo yao katika kaunti hiyo ya Mombasa.
Naam, kulingana nao wamekuwa wakifanya kazi katika meli zinazomilikiwa na watu binafsi bila ya kulipwa. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya mabaharia ulimwenguni eneo la Mama Ngina, mwenyekiti wa chama hicho Daud Haji alidai kuwa sekta hiyo imepuuzwa na serikali huku ikiachwa katika mikondo ya watu binafsi wasiojali wafanyikazi.
Iliacha mkono jamii ya mabaharia. Kampuni hizi zilifunguliwa ndogo ndogo nyingi na wanasiasa ambao wamemzuia baharia kuwa na maisha mazuri.
Na tumekuwa tukifanya mbinu za kuweza kupatia vijana wetu ajira kwa hii sekta. Lakini kama unavyosema ni ajira ambayo imeshikiliwa ina na mikakati mingi, na ndio maana hili jambo la ubaharia linashikiliwa na Umoja wa Mataifa kupitia IMO.